Naam, karibu tena mtazamaji wangu wa Kenya 54 News, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Na William Samoei Ruto ameitisha mkutano wa dharura pale State House akiwa na ile National Security Council masaa machache baada ya ile ajali ya ndege ya kijeshi ambayo imeanguka kule sehemu za Elgeyo Marakwet County mchana wa leo. President William Ruto has called an urgent meeting of the National Security Council at State House, Nairobi this evening in response to a Kenya Defence Forces helicopter crash earlier today in Elgeyo Marakwet County. The National Defence Council is currently in an emergency session to discuss the next steps following the crash of a Kenya Defence Forces helicopter in Kaben, Marakwet East. The council is in the process of deliberating and will soon release a statement detailing the identities of those on board, any casualties and the subsequent actions to be taken. Kwa hivyo mtazamaji wangu, William Samoei Ruto anaendelea kwenye mazungumzo na ile National Security Council kuhusiana na hii ajali ya ndege ambayo imetokea kule Elgeyo Marakwet ambayo ilikuwa imebeba maofisa wa KDF, na habari zinasema ya kwamba tayari maofisa watano wa KDF wameweza kuiaga dunia na watatu wanaendelea kupokea matibabu hospitalini. Na mtazamaji, usiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha kuhusiana na hizi ripoti za ndege ya KDF ambayo imeweza kuanguka siku ya leo.